Kwanza niko kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Aboubakar Kunenge katika siku kubwa sana ya wanawake katika mkoa wake wa Dar es Salaam, na ametoa maelekezo kadhaa ambayo amenielekeza niweze kuja kuyazungumza katika hii siku kubwa kabisa ya wanawake na uwekezaji, ambao wao wameungana na leo wako pamoja kuhakikisha kwamba kumwezesha mwanamke aweze kupata fursa mbalimbali na kupata elimu kubwa ya uwekezaji, kwa sababu mwanamke ndiye ambaye ana nguvu katika jamii yetu hii ya Watanzania na jamii ya Waafrika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kanituma kusema hayo. Lakini jambo la kwanza ambao Mheshimiwa Aboubakar Kunenge kanielekeza ni kwamba anatoa wito kwa makampuni yote, taasisi hizi za kibenki kuhakikisha kwamba zinaweka mifumo ambayo itawapa nafasi akina mama wanawake wa Kitanzania, mifumo ambayo itaweza kuwawezesha kupata mikopo ya riba nafuu kwa urahisi zaidi, ili waweze kushughulika vizuri katika mambo yao ya kiuchumi, kwa sababu tayari tupo katika uchumi wa kati. Mheshimiwa Aboubakar Kunenge pia ameelekeza kwamba na akatoa wito kwa mataasisi haya yote kibenki kuhakikisha kwamba mbali na kutoa mikopo yenye riba nafuu, lakini pia kutoa mikopo ambayo ina masharti nafuu vile vile, ili wakina mama hawa waweze kunufaika na uchumi wa kati na kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuelekea katika uchumi mwingine mkubwa zaidi kutokana na speech yake na ambayo ameitoa hivi juzi hapo bungeni. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelekeza. Lakini kaelekeza pia kwa sababu jukwaa hili la wanawake na uwekezaji ambalo linafanyika leo hapa Dar es Salaam katika mkoa wake, wamewaalika viongozi hao, wamewaalika wale madiwani ambao wanakwenda kufanya kazi katika manispaa zake na majiji katika mkoa wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba waweze kutengeneza mifumo katika manispaa zao na mifumo katika manispaa zao ambazo hapa jukwaa zuri akina mama katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Na amesema kwamba wahakikishe kwamba wanasimamia pia zile 10% kwa sababu ni sheria, sio ombi. Katika serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuna 10%, 4 kwa kina mama, 4 kwa vijana ambao vijana ni watoto wa kike, watoto akina dada na watoto na vijana wa kiume, ndio maana yake hiyo, na 2% kwa wenye ulemavu. Kwa wazisimamia akina mama ambao wamepewa fursa kubwa zaidi. Na lingine akasema kwamba Mheshimiwa Aboubakar Kunenge kwamba katika majukwaa haya akina mama wahakikishe kwamba wanapotengeneza makundi yao yale yao ni makundi ambayo yamesajiliwa kisheria, ili haki zao za kimsingi zisipotee, kwa sababu kuna watu ambao wanatumia nafasi hizi kuweza kuwalaghai akina mama. Sasa wahakikishe kwamba makundi yao ambayo wanatengeneza kama hii ambayo ipo leo hii yasajiliwe kisheria, na sisi serikali tutakuwa pamoja nao kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhakikisha kwamba haki zao zinasimamiwa ipasavyo. Na lingine tena, kwa sababu katika jukwaa hili leo la wanawake na uwekezaji ni kwamba wamealika taasisi zile zisizo za kiserikali na wapo wale wa serikali, wanasheria, mawakili, wasomi, kuhakikisha kwamba wanasimamia ili haki ya mwanamke kisheria ya kumiliki mali iweze kusimamiwa na kuonekana katika sheria mbalimbali. Kwa wapate wa ufahamu kwamba mwanamke afahamu kwamba ana uwezo wa kumiliki ardhi. Akishakuwa na kikoba chake, si ndio mwenyekiti? Akishakuwa na nguvu zake, ajue kwamba mali ikaichuma yeye, ili watu wengine wasiweze kuja kumdhulumu mama huyo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawapongeza sana, wanaitwa Women of Hope Alive, kwamba hili ni jukwaa jema, anasema lifanyike mara kwa mara ili elimu hii iweze kuwafikia akina mama wanawake ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewapa nafasi kubwa sana katika miaka mitano inayokuja. Unaona kuna makamu wa rais, kuna naibu spika, na ameelekeza kwamba hata katika manispaa na majiji basi na wenyewe waende hivyo, wanawake wapewe nafasi. Kwa hizo sheria za wao kuweza kumiliki mali zao, tumeona sasa wako hapa wanasimama wenyewe, wanafanya kazi wao wenyewe, ziweze kuwalinda. Na ametoa mfano wa Taula kwamba sasa wawe mstari wa mbele kufundisha sheria hizo ili waweze kujua nafasi yao ya kisheria ya kumiliki mali ili wasiweze kunyanyasika kwa namna yoyote ile. Na Mheshimiwa Aboubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ameelekeza na akatokeza kwa wilaya tusimamie hilo. Naye amesema hatakubali katika mkoa wake kuona mwanamke mama ananyanyasika.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.